Bro, unaitwa nani?
Yama najulikana kama Nicky Genji.
Nicky Genje.
Yeah.
Nasikia uko na wimbo moja hatari sana. Unaweza tuchapia laini mbili?
Yeah, laini mbili naweza ichapa song, acha tuseme ni Afro gospel na ni ngoma yenye mafunzo. Hata mwenyewe ukisikia tu yenyewe inakujenga. Ukisikia ni unasikia ni damu imetingika, imeingia kwa damu.
Inaweza nijenga nyumba gani, ya mawe, ya mbao, ya mabati ama gani?
Unakaa mshamba sana, si kujenga nyumba, kukujenga yani kukusaidia pale uko na shida, umeelewa? Hapo.
Pahali niko na nyumba ya kiroho ama kiaje?
Aki wewe uko na matatizo, stress uko nazo, yombo ukisikiza stress zinaisha tu yani. Kama ulikuwa unataka kujinyonga hata tuseme kwa mfano, yenyewe hata unaamua tu hakuna haja kujinyonga.
Unataka kuniambia hii uchumi ya Ruto na hii stress zote, wewe unatoa watu stress, ndio?
Ndio nakwambia hiyo inasaidia wasee, hata kama uendi kanisa itabidi utaanza kwenda juu. Sasa hiyo itakufaa nini? Itakupea motisha, umeona? Hiyo inasaidia.
Kabisa. Hapa niko na Nicky Genje, nataka atuchapie laini mbili ya gospel yake.
Ni Mungu tu, maisha vijana Kenya ni Mungu tu, ni Mungu tu, maisha wa Kenya wote ni Mungu tu. Mungu sikia, ninaimba sio wimbo tu, bali ni maombi kwako. Mungu sikia. Yeah, nakuja mbele zako nikisema ni asante. Uhai bure God mi umenijenga, nilishiki naishi tu kimongomongo jia sila umenijenga. Biblia ndo natumia kila mara nikitembea wananisema. Mi sijali juu najua wewe ndo mwangaza kwangu maisha, wewe ndo unaniangazia mbele, mi wewe ndo unaniangalia, sijali juu mbele uchawi unitazamia. Jea jea jea. Hapo nadhani nimeshapata, hata ukitaka naweza endelea. Kuna doba nilikuwa nimeiandika bado naifanyia mastering. Unajua kitu inaitwa mastering kweli?
Najua kitu inaitwa mastering.
Yeah, sasa
Sorry, swali la pili. Kinyume cha mwendo wazimu ni nini?
mwenda wazimu. Kinyume cha mwenda wazimu ni timamu. Wa akili timamu.
Naona kama wewe ni mwendo wazimu kabisa. Hizi sijui ni vitu gani unavaavaa hapa. Ama wewe umesema ni msanii gani? Msanii wa gospel, msanii wa kiwendo wazimu ama nini?
Coming 2027 nawania kiti cha UMCA Shieywe Ward. Na unajua ukitaka kuwa MCA safari ya kesho inaanza leo. So hakuna vile itafika 2027 ndo ndaanza kuvaa tai. So
Unasema safari ya kesho huandaliwa leo.
yeah, sasa ndio kwa maana nimeanza kuvaa tai. Ikifika nisifika sijui kufunga ama ni nijue kufunga. Unajua watu wenye wanavaa tai wanakuwa heshimiwa. Sasa wewe si mheshimiwa. Sasa hatuwezi linganishwa mimi na wewe.
Mimi ni mwanahabari, ni actor mkubwa sana, comedian.
Umeona? Nakwambia unaona comedian na mimi hauwezi mlinganisha. Una mimi hata ukiniangalia tu mimi mwenyewe ni pesa, umeona?
Wewe ni mtu pesa, si ndio?
Mimi ni pesa, yani mimi ni pesa tu ya.
Yaani unasema ma comedian ni wenda wazimu kuliko waheshimiwa, si ndio?
Wao ni wenda, haya nasema ni wenda zimu. Mimi huwezi nilinganisha na comedian yoyote. Mimi ni mkali, yani mimi ni ule msee, mimi ndo kusema, umeona?
Wewe ndio kusema, si ndio?
Yeah. Hata hao ma comedian mimi bado naweza wapea support. Wakihitaji wanakuja kwangu na wapea support. Mimi naweza wasaidia hata mbali watafika, umeona?
Hapa niko na Nicky Genje, amesema yeye anataka kuwania kiti cha MP Shieywe Ward coming 20.